Sasa twende katika mambo ya msingi, twende katika mambo ya msingi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanzishwa kutokana na misingi minne. Peoples, peoples. Misingi mingapi? Minne. Kila mmoja ambaye upo Chadema ni muhimu ufahamu misingi ya kuanzishwa kwa Chadema. Msingi wa kwanza ni demokrasia. Peoples, peoples. Demokrasia. Na tayari katibu mkuu ameshaeleza nini maana ya demokrasia. Demokrasia ni serikali inayotokana na watu. Peoples. Na wajibu namba moja ya serikali, wajibu namba moja ya serikali, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza ni kuhakikisha ustawi wa wananchi wake. Peoples. Hilo ni jukumu namba moja la serikali. Sasa tujiulize watu wa Rulenge, serikali imetimiza huo wajibu? Serikali imetimiza huo wajibu? Serikali imetimiza huo wajibu? Bora mnajibu kinyonge. Serikali ya Chama cha Mapinduzi miaka 60 ya uhuru imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha ustawi wa wananchi wake. Wananchi tumekuwa maskini, wananchi huduma za kijamii ni mbovu, tuna matatizo ya chungu mzima. Kila tatizo ambalo unaliona katika jamii yako imesababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Peoples, ukiona mchicha umepanda bei ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona mafuta yamepanda bei ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona maji yatoki ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wamepewa dhamana, hawajapewa dhamana, kumradi wamepora dhamana ya kidemokrasia ya wananchi kuchagua, wakajipa majukumu na wameshindwa kuwatekeleza. Peoples, peoples. Na ndio sababu ardhi yenye rutuba na hali ya hewa nzuri kama Kagera, unaweza kuona Rulenge hapa kuna tatizo la maji. Huo si uenda wazimu huo? Hiyo ni akili ya kawaida? Huo si uenda wazimu? Sasa kazi yetu ni moja, kuhakikisha hawa watu tunawapumzisha kwa sababu wamechoka. Peoples, peoples. Katika chaguzi zote zinazokuja ni lazima tuhakikishe hawa watu tunawapumzisha kwa sababu wamechoka, wamelegea, hawana mtazamo, hawana dira inayoeleweka kuwakomboa wananchi kutoka katika hali ya umaskini. Peoples, peoples. Msingi wa pili ni haki za watu. Haki za watu. Chadema ni chama ambacho kinasimamia haki za watu, haki za kina mama, haki za kina baba, haki za watoto, haki za vijana. Peoples, peoples. Ni lazima tuhakikishe kila mmoja wetu anatendewa haki. Haki, maandiko yanasema haki huinua taifa, haki huinua, bali uovu ni chukizo kwa nani? Chukizo kwa Mungu. CCM neno haki hawalifahamu na hawalitambui, na ndio sababu sisi Chadema tumesafiri kutoka Dar es Salaam na kufika hapa kuja kuwahubiria habari hizi njema kwamba mkituchagua sisi tutahakikisha kwamba serikali ya Chadema itaongoza kwa misingi ya haki. Peoples, peoples. Msingi wa tatu ni uhuru wa watu. Uhuru wa watu. Lazima tuhakikishe kila raia, mtu mmoja mmoja, anakuwa huru kukosoa, anakuwa huru kutembea, anakuwa huru kuchangamana na kila raia mwenzake, ili mradi tu wasivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Peoples, peoples, peoples. Lakini ukiangalia, ukikosoa kidogo tu, vijana, kuna kijana wetu mmoja hapa kanda ya Ziwa anaitwa Amani Malengelo, kwa sababu ya misimamo yake, kwa sababu ya ukosoaji wake, zawadi pekee ambayo amepewa na serikali hii wameona wamteke. Peoples, peoples. Na watu waliomteka inasemekana ni jeshi la polisi, kwa sababu alipofika nyumbani kwake akakutana na binti, yule binti akaambiwa apige simu. Alipopiga simu baadaye wale watu walipofika pale kwa yule binti Amani Malengelo alifika, wakampiga pingu. Ni nani anayemiliki pingu zaidi ya askari? Peoples. Ni nani anayemiliki pingu zaidi ya serikali? Si polisi hao wanamiliki pingu? Tunataka watueleze.
Malengero yuko wapi? Na huo ni lazima ni msimamo wa baraza la vijana kwamba Amani Malengero wamempeleka wapi? Tunafahamu wanaye, watueleze wamempeleka wapi na watamrejesha lini. Peoples, peoples. Hapa Ngara yupo, hapa Kagera yupo mwenyekiti mmoja wa UVCCM mjinga mjinga yule, anaitwa nani? Anaitwa Baruani, anaitwa Farias Baruani. Amekuwa akisema mara kwa mara kwamba vijana wanaokosoa serikali wafanye nini? Wafanye nini? Washughulikiwe, wapotezwe. Na hata mwaka mmoja hajapita, Amani Malengero ambaye ametoka kanda ya Ziwa ameanza kupotezwa. Mtu namba moja wa kushughulika naye ni Farias, sio? Huyo ndo kibaka namba moja, huyo ndo mtekaji namba moja. Peoples, peoples, ni lazima tuwe na msimamo mmoja, kwa sababu tusipokuwa na umoja tutakamatwa kama kuku. Hatufahamu. Leo nikiwa na katibu wenu mwenezi, tukiwa tumetoka hapa, ni nini ambacho kitatukuta? Kwa hiyo kabla mambo hayajatukuta na sisi, ni lazima tuhakikishe hawa tunawashughulikia mapema. Peoples, peoples, wakikupiga shavu la upande wa kushoto, sisi tunawarudishia upande wa kulia, tunawapiga kushoto huko huko. Peoples, peoples, hakuna kuremba mpaka kieleweke. Peoples, hiyo ndo kazi ya vijana, na sisi tuko tayari kukiamsha. Katibu wetu mwenezi yupo, ana nguvu za kutosha, ni kijana. Tutakiamsha mpaka kuhakikisha kwamba utekaji na uhuni na ushenzi wa Chama cha Mapinduzi unakoma. Peoples, msingi wa nne ni maendeleo ya watu. Maendeleo, Mwalimu Nyerere aliyewahi kusema maendeleo, alitafsiri maendeleo ni nini? Akasema maendeleo ni nini? Akasema maendeleo ni people centered development. Ni maendeleo, akasema ni maendeleo ambayo yanawagusa au yamejengwa katika misingi ya watu. Peoples, ni lazima tuhakikishe kwamba vijana wana ajira. Hayo ndio maendeleo ambayo tunataka kuyaona. Je, unaweza kula milo mitatu kwa siku? Peoples, wangapi wamekula milo mitatu kwa siku hapa? Nyosha mikono. Wangapi wamekula milo mitatu kwa siku? Hauwezi kula milo mitatu kwa siku kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wametuchezea, wametuona sisi ni mazezeta, wametuona sisi ni mazoba, kwa sababu tumezidi kuwa wapole. Peoples, watu wa Ngara mkiamua, Warulenge mkiamua, Wangara mkiamua, Wakagera mkiamua, Watanzania mkiamua, serikali ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi unaokuja hawatakuwa na chao, tutawapa likizo bila mshahara. Peoples, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni walaini kama maini. Peoples, ni laini kama maini. Hawa watu tukiwekea mpira kati hapa, hawa watu hawana hata siku moja, lazima tuondoshe madarakani. Peoples, peoples. Nimalizie. Huyu mama nimekaa pale nimeshangaa sana. Nikaangalia ukutani pale. Nikaangalia ukutani pale kuna TV. Imeandikwa Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Ruoro sijui mitano tena. Yaani anakuja anawadanganya na ka TV yako. Eti yako ka TV ndo kasababisha mumchague miaka mitano mingine ya shida na tabu. Inawezekana hiyo? Lazima tukubali kwamba utapeli mwisho, utapeli wa Chama cha Mapinduzi, utapeli wa Chama cha Mapinduzi. Na huyu mama katika kipindi chake cha miaka 4 hakuna jambo lolote alilolifanya, halipo. Asante. Kazi yake ni kuzunguka, ameingilia huku, ametokea huku, ameingilia huku, ametokea huku, lakini haelewi watu wa Ngara mna matatizo kiasi gani, wala hataweza kuja kuelewa, kwa sababu haya matatizo na vumbi mnaopigwa ninyi, yeye wala halimuhusu. Yeye anakula kiyoyozi, magari motorcade iko chini, yeye anapanda ndege iko juu. Peoples, atamkumbuka mwananchi na maskini wa Ngara kweli? Ndio maana nawaambia watu wangu wa nguvu, achaneni na Chama cha Mapinduzi. Ana filosofia yake moja tu, kila sehemu akienda anasema, unajua nchi ilikuwa mbaya, tumewaletea filosofia 4R, sijui resilience, rebuilding and the likes. Sasa tutakula resilience sisi, tutakula resilience, tutakula rebuilding, tutakula sisi. Na hizo 4R Niwaambie kwa wale wasiofahamu, resilience yetu ustahimilivu. Ustahimilivu kutenga vijana wetu wakiwa wanawakosoa, huo ni ustahimilivu au uduanzi huo? Resilience, ustahimilivu. Jambo la pili anasema rebuild. Hii nchi imejengwa wapi jamani? Nini kilichojengwa? Nyie katika mifukoni kuna chochote kilichojengwa? Anasema reform, mabadiliko. Amefanya mabadiliko ya kiujanja ujanja tu, anasema cosmetic change. Hakuna mabadiliko yote yaliyofanyika. Wameitisha kikao chao Dodoma huko, wakabadilisha tu jina la tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakasema inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Wamebadilisha jina tu peke yake. Hapa wanakuambia kuna reform. Pause. Wanasema reconciliation, eti maridhiano. Maridhiano gani haya? Utapeli na ulaghai mtupu. Pause. Leo hapa Ngara nataka nimuongezee R mbili za mwisho. Yes, anasema ana R nne. Tunamuongezea mbili ziwe R sita. R ya tano lazima tumuongezee umama ni resistance. Peoples. Peoples. Ni nini? Ni resistance. Ni lazima tupinge kila aina ya uonevu, kila aina ya unyanyasaji, kila aina ya mazingaombwe tunayofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Peoples. Peoples. Na huo lazima uwe ni msimamo wetu. Tupinge kila aina ya uhuni, kila aina ya ujambazi tunaofanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo, huyu mama anaweza akatuelewa na tutamuelewa katika ara zake. Peoples. Ara ya sita ni retirement. Peoples. Peoples. Ara ya sita ni retirement. Lazima tumstaafishe bila mshahara, kwa sababu kama kula amekula vya kutosha. Sasa safari hii ni lazima tumstaafishe bila mshahara, na uwezo huo na nguvu hizo tunazo. Peoples. Tutaanza Ngara, tukitoka Ngara tutaenda Bukoba, tukitoka Bukoba tutaenda maeneo yote nje ya nchi, tutaenda kanda ya kaskazini, tutaenda kanda ya Victoria, tutaenda kanda ya magharibi, tutaenda kusini, kwenda kuambia wananchi tuongeze resistance, tuhakikishe pia huyu mama tunakwenda kumstaafisha na kumpatia likizo bila malipo. Peoples.